Ukisoma kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 31 mpaka 32, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule angali mbali. Sasa Yesu anatupa mifano hapa ya wafalme wawili. Mfalme mmoja ana watu 10,000, mwenzake ana watu 20,000. Sasa anasema hivi, huyu mwenye watu wachache lazima akae chini kwanza, afanye shauri, aone kama nikienda kupigana na yule mtu ninaweza kushinda. Akigundua kwamba hawezi kushinda kwa sababu yule ana jeshi kubwa, anasema kutafuta amani na yule mtu akiwa mbali. Hiyo ni akili. Yesu anatufundisha kumpenda Mungu kwa akili zetu zote. Ustawi wa maisha yako umeunganishwa na akili ambayo Mungu amekupa ili uweze kurisi kile ambacho Mungu alikwisha kusema. Labda niseme kwa lugha hivi, maisha ya mtu ni maisha ya vita. Usipotumia akili yote kumpenda Mungu, utakuwa unaziona ahadi za Mungu tokea mbali, lakini hautazipata. Hautazipata. Yesu anatufundisha nafasi ya akili kabla hujafanya maamuzi ya kuwekeza mahali popote. Hesabu gharama. Ukiona gharama ni kubwa ya kuwekeza mahali hapo, usiwekeze. Maana ukiwekeza utaingia katika fungu la maisha ya majuto. Usije kufanya kosa hilo. Akili ni mtaji wa ustawi wa maisha yako. Maisha ya watu wengi yamekuwa ni maisha ya mateso, yamekuwa ni maisha ya vilio, yamekuwa ni maisha ya kubahatisha kwa sababu ya kutokuhesabu gharama kabla ya kufanya maamuzi ya kusema au kutenda jambo fulani katika maisha yao. Wapo waliofanya maamuzi ya kuoa au kuolewa na mtu ambaye hakumpenda, au alifuata mali, au alipenda muonekano wa huyo mtu, lakini hakuhesabu gharama, na sasa anaishi katika kilio, anajutia maamuzi aliyoyafanya. Wapo waliofanya maamuzi ya kukopa kwenye taasisi za fedha au kwa watu binafsi bila kuhesabu gharama na kujikuta wanajutia yale maamuzi waliyofanya. Wako na ni wengi sana. Wapo waliotumia nafasi ambazo Mungu aliwapa wakazitumia vibaya, na sasa wako katika kilio kwa sababu hawakuhesabu gharama ya hizo nafasi walizopewa. Ni muhimu sana kujifunza kuhesabu gharama katika maisha yako. Akili ni ustawi wa maisha yako. Akili isiyouishwa na neno la Mungu haiwezi kukupa ustawi wa kiwango cha Mungu. Haiondoi giza katika maisha ya mtu. Akili isiyouishwa kwa neno la Mungu haiondoi giza kwenye maisha ya mtu. Akili isiyouishwa na neno la Mungu inapelekea uishi maisha ya laana. Yeremia 17 ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mtu anayetegemea akili zake mara nyingi ameweka tegemeo lake kwa mtu. Siku zote ukishaanza kuzitegemea akili zako mwenyewe, lazima utaweka tumaini kwa mtu au kwa taasisi. Sasa Biblia inasema unaingia katika fungu la watu waliolaaniwa. Unapotegemea mwanadamu, unakuwa umemwacha Mungu moyoni mwako na kuishi maisha ya laana. Kwa hiyo ili uweze kustawi sana, kumbuka akili yako lazima iwe connected na neno la Mungu. Lazima iuishwe na neno la Mungu. Ndipo utapata kustawi wa kiwango kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Akili isiyowishwa na neno la Mungu inakufanya uishi maisha ya kitumwa. Kwa hiyo akili jumlisha neno ni muhimu sana kwa maisha yako. Inapokosa neno, akili haiwi msaada. Akili haiwi tegemeo. Inakufanya uishi maisha ya kitumwa. Sasa tuangalie kwenye maandiko uone wazi wazi akili inapokosa neno la Mungu, mawazo ya mtu yanakuwaje? Utaanza kuona mawazo ya kitumwa. Some kile kitabu cha Mwanzo 47. Tutasoma ule mstari wa 19 na ule mtaruka ndani na mstari wa 23. Wewe ukipata nafasi soma mlango wote ule. Utajifunza kitu kikubwa sana. Biblia inasema hivi: sasa hawa ni ndugu zake Yusufu, wako Misri, na kilichowapeleka Misri njaa. Maneno ya Mungu anasema hivi: kwa nini tufe mbele ya macho yako, sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Nasikia maneno, wanakubali wenyewe kujiuza wao pamoja na nchi yao, wanakubali kuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo, na ninyi na nchi yenu, ninyi na nchi yenu, kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Kwa hiyo kile walichokuwa wanahitaji wakapewa, lakini wakawa watumwa. Sasa wako watu wengi kwa sababu ya njaa wamekubali kuishi maisha ya kitumwa ili wapate vitu fulani kwenye maisha yao. Wako ambao walitafuta sana utajiri, Kwa ile kiu kubwa ya utajiri wakakubali kuishi maisha ya kitumwa. Kwa hiyo wakakubali kupata vitu wanavyohitaji, lakini waishi maisha ya kitumwa wao na uzao wao. Kitu ngumu sana. Hiyo ni akili isiyokuwa na neno. Anaogopa kifo, yuko tayari kuingia katika utumwa. Anaogopa njaa, yuko tayari kuingia katika utumwa. Mimi sijui wewe uko kwenye utumwa wa namna gani. Maamuzi unayofanya usipohesabu gharama, utajikuta unaishi maisha ya kitumwa. Ukafikiri unajiokoa, kumbe unaangamiza maisha yako. Wako mabinti sasa hivi wanaishi kwa tabu kwa sababu ya maamuzi waliofanya jana, kwa sababu ya njaa iliyotokea, wakakubali kuuza utu wao ili watosheleze nafsi zao, lakini waishi maisha ya kitumwa. Watu ambao hawataki kuanza katika mwanzo hafifu au mwanzo unaonekana kama dhaifu, wanalazimika kujiuza au kuuza utu wao. Kwa nje wanaonekana wamefanikiwa, lakini kwa ndani wanaishi maisha ya kitumwa. Kwa nje wanacheka na kutabasamu na kutabasamu, lakini ndani wanalia, ndani wanalia. Ufurahii baraka tunazoziona kwa nje, kwa vile ndani ni mtumwa. Kuna masharti umepewa ambayo hayakufanyi ufurahie kile ulichopewa. Ni maisha ya kitumwa. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amekufundisha na kuna jambo ambalo limekubadilisha, na kama uko katika maisha ya kitumwa ya aina yoyote unapitia, nafasi bado ipo, ni kukubali kubadilika. Hesabu gharama, mkubali Yesu katika maisha yako. Unapomkubali Yesu katika maisha yako, ataiuisha akili yako. Utaacha kuitegemea akili yako, utamtegemea Mungu. Akili yako ikiuishwa, una uhakika wa ustawi wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu aongeze akili yako uweze kuona katika sura ile ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.